Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa na nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Na kwanza nimekuletea matokeo ya kura ya maoni ambayo tulifanya siku ya jana kuhusu swali mboga zaidi, swali rahisi sana ambayo niliuliza watu hapa kwamba kati ya Edwin Sifuna na William Samoei Ruto pale mtaani, chaguo lao ni nani kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi wa mwaka 2027. Kwanza nataka pia niwashukuru sana wapiga kura kwa sababu tulifanikiwa kupata wapiga kura 100 na kwenye kura ambazo zilipigwa. Sasa tuzungumzie kwa asilimia. Sifuna amepata ushindi mkubwa sana, ushindi wa asilimia 99.99, na maanisha Ruto hata kufanikiwa kupata kura yani asilimia 2 imeshindikana, imekuwa vigumu sana, na sio mambo ya kuegemea, sio mambo ya nini, yani hapa ni facts. Na kwa wale ambao wanaweza wakawa na doubt, mnaweza mkarudi kwenye hiyo video ambayo tulifanya jana, na hiyo video hapo chini kwenye sehemu ya comments kuna kila kitu, yani evidence ya kutosha ambayo itakuonyesha kwamba Sifuna ana nafasi nzuri sana mwaka 2027. Nikwambie tu kwamba tutaendelea kufanya kura ya maoni, kama watu wakijitokeza waamue wanatafuta nafasi fulani fulani, tutakuwa tunaweka kwenye ratili hapa, tunajaribu kuangalia nani ana uwezo wa kupata nafasi sehemu gani na mambo kama hayo. Na hata kwenye hii video nataka tuendeleze kura ya maoni, na naomba unisikilize vizuri sana, usicomment mara mbili tafadhali, comment tu mara moja, sababu ukicomment mara mbili utakuwa umeharibu. Comment tu mara moja, alafu tutaendelea, tutajua ni nani amepata nini, ni nani amepata ushindi. So kwenye hii video, na hii hapa ni ngumu kidogo, yeah. Hii ni ngumu kidogo kwa sababu ina deal na opposition. So hapo kwenye opposition majina mawili yametajwa sana, Kalonzo na Edwin Sifuna. So nataka kujua mtaani au hata wewe chaguo lako ni gani? Kwa sababu kuna wengine wanataka Sifuna flag bearer, Kalonzo deputy, wengine wanaona haiwezekani, so ni Kalonzo flag bearer, Sifuna deputy. Nina swali rahisi sana. Wewe ingetokea majina tayari yameshatolewa ni Sifuna na Kalonzo 2027 opposition. Sasa umeambiwa uchague ni nani anakuwa flag bearer, nani anakuwa naibu. Utapigia nani kura sehemu gani? Hapa chini kwenye sehemu ya comments. Narudia tena, comment mara moja ndo mwisho siku tujue kura zinatoshana vipi, sawa eh? Kati ya Sifuna na Kalonzo, nani anatakiwa kuwa flag bearer, nani anatakiwa kuwa naibu? Na hapa niruhusu niongeze kitu before nianze. The reason why asilimia ya vijana wengi au niseme Wakenya wengi wanataka Sifuna ni kwa sababu ya namna alivyokuwa aggressive, na namna anavyopendwa, namna yeye mwenyewe anavyojibeba, unanielewa sijui? Yes, namna ambavyo anaonekana mwanafunzi wa Raila Odinga, yaani watu wanaona kabisa ana deserve. Lakini sasa problem inaingia huku kwingine kwa viongozi, kwa sababu viongozi wanahisi lazima iwe balanced, na kwenye kuwa balanced, Sifuna ni mdogo, Kalonzo ndo anatakiwa kupata ile nafasi ya juu, yaani flag bearer alafu awe naibu. Lakini sasa shida ni huku kwingine kwa vijana wanahisi ai, Kalonzo ni mpole sana, tunaweza tukamwonea huruma kama naibu, lakini sio flag bearer. Unanielewa? So kuna mchanganyiko real kabisa hapa. Though nilimsikiliza Rigathi jana akisema eti ah, hiyo hata ina shida hiyo sijui nini. Sikiliza, kati ya Sifuna na Kalonzo nani flag bearer, nani naibu? Niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Naomba kura, tuseme kura 50, tujue mtaani inasemaje kuhusu hawa watu wawili. Kindly like the video, nina mambo mengi sana ya kukufahamisha. Ukilike video hii hapo utakuwa umenisupport sana, na very big shout out kwa wale wote ambao tayari wamelike video hii hapa, mmenisupport sana. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that. Unapo subscribe automatic unajitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. So cha kwanza ambacho nataka tuangalie hapa ni aspirants wa chama cha Rigathi Gachagua DCP, lakini pia vilevile na wafuasi. Kuna shida gani? Is this true ama ni uongo?
Nataka usikilize hapa kinachoendelea. So inasemekana shida ya DCP chama chake Rigathi Gachagua na hii ni hii hapa. Sikiliza huu mwanamke ndo tuendelee.
Aspirants ambao mnatafuta kusimama na chama ya DCP, uongozi wa DCP from party leader to the NEC to the NEB, admirers wa DCP, leo tuko kwenu, tunataka tufanye uchanganuzi, uchambuzi, kwa sababu mambo ambayo iko huku nje about your party is nothing to write home about. Na leo kila mtu analia kwa bili yake because crying is constant. What is that we are hearing you're doing at DCP? Ni nini hiyo mnafanya? And is that the change we are championing for? Mbona mnataka kutoa uongozi wa William Ruto mulete uongozi wa Hitler? Like, what are we doing? Why are we speaking from two sides of our mouths? DCP muko na makosa mbili. Makosa mbili. Number one ni venye mnajaza rali zenu. Ni ukweli tukiona rali zenyu zimejaa kisasawa. What we didn't know is what we have just found out. That mnaambia aspirants wa mobilize watu based on ni kiti gani mtu anatafuta. Kama mtu anatafuta MCA, anafaa awamobilizie 500 people. Mobilization is from transportation kwenye anaishi mpaka kwa venue kwenye party leader atakuwa, na kama kutakuwa na any other movements, like for example hii ya mwisho yenye alikuwa kwetu Njoro, ataenda Njoro Posta, aende Njoro Egerton, aende maybe Nakuru Town. Hizo localities zote wewe ndio unafaa ujue. Kama for example you are vying for MP, wewe ndio unafaa ujue venye hao watu wenye una mobilize watafika in all those localities. So that is not a minimum of 500 shillings per person on transport alone. So 500 shillings times 500 people. How much is that? If you want to be considered a serious MCA candidate. Hiyo ndio criteria number one. Criteria number two, ni wa brand. Si ati wanakuja tu na mashirts za sengenge ni ng'ombe. No, they have to be branded. Wakuje na t-shirts za DCP, kofia ya DCP, kama ni hizo banners ama ni placards, whatever it is you want to print for them, lakini wakuje branded. So rally moja enye Rigathi anakuja in your locality, if you want an MCA position, unatayarisha elfu karibu 200 just for mobilization, just to ensure that the rallies are packed. Hebu niambie, huyo MCA akiingia kazi kesho atakufanyia maendeleo wewe? Atakufanyia maendeleo wewe? Ama ni pesa zake ndo atakuwa anaangalia kurecoup? God forbid if Rigathi is in your locality 3-4 times, you can imagine all that cost ya ku make sure umemobilizia. For MP is not less than 100, not less than 1,000 people. Hebu niambie, 1,000 people umemobilizia mtu, umewa brand, umewapea transport, yeye amekuja tu kuwaambia harambee one time. Ama what manifesto ya DCP ni gani? Nyinyi mmesikia? Have you heard manifesto ya DCP nyinyi? Mistake number 2, party leader anafanya brokerage enye haijaonekana. Conmanship enye inaendelea hapo mtashangaa sana. And anybody who elects their governor, their MP, their MCA na party ya DCP, hamtapata maendeleo for 5 years. For the next 5 years, don't expect any maendeleo. Rigathi is sitting down with, kama wewe ni governor aspirant wa Nakuru, kama wewe ni wa Laikipia or wherever, he sits down with you, mnachapa deal. Ukiingia hivi, mimi nataka staff kadhaa uniwekee hapo, ma CECs kadhaa uniwekee, pesa fulani zitakuwa zinaingia mahali fulani. You can imagine that kind of discussion. Wewe mwananchi wa kawaida ambaye unaambia wewe kwanza tu ndio hata una dictate, unaambia anybody who wants to vie in your locality and especially Mount Kenya. Mumesema mtapiga suti ya DCP. Kama kuna watu wenye watalia 2027 September, October 2028, itakuwa ni nyinyi. Because number one mistake Mount Kenya people are doing is kusema hiyo mambo ya mtapiga suti ya DCP. Haya, mumesema anybody mwenye havai na DCP hamtamchagua.
So mnafanya hiyo kiti ya DCP inakuwa very expensive kwa sababu ndio mtu aipate. You are almost assured that nikisimama na DCP Mount Kenya nitapata hiyo kiti. You are almost assured. So what Rigathi is doing is making it very expensive for you to actually get that ticket. Mtu anatumia pesa zake, pesa zenye hatujui wametoa wapi, na saizi sitting MPs, sitting MCAs wenye wanatafuta kutoka chama zao waingie DCP, ujue ni pesa zenyu wanaiba. Hakuna maendeleo yenye mtaona between now and 2027 March, because March ndio nominations zitafanywa. Hakuna maendeleo yenye una expect, cause mimi sitakufanyia maendeleo na wewe ndio umeniambia unataka nisimame na kiti ya DCP. My priority will be kutafuta hiyo kiti ya DCP, which requires me to spend millions of money. So nikishatumia, number one, umekosa maendeleo between now and 2027, na nikishaingia I will still strive to make sure that nimerecoup pesa zenye nilipoteza. So hiyo mambo ya kusema ati lazima mtu akuje na chama fulani ndio tumchague, let's rethink, kwa sababu sisi ndio tutaumia, sisi ndio tutaumia. And DCP, nyinyi mnataka mabadiliko ama ni brokerage ndio mnafanya? 'Cause haieleweki. We need to be very clear, and I can tell you for a fact that mkiendelea hivi DCP, by the time we are approaching the elections, hiyo chama haitakuwa anywhere, kwa sababu saa hizi the voter ni mtu mwenye ameerevuka, watu wanaelewa hizi mambo. So DCP, kindly change your strategy. Hiyo mambo ya kufanya hii kitu inakuwa very very transactional is neither here nor there. All we want is a better Kenya. That's all we want. Hizo mambo zingine and all other side shows, it's either you continue with them and lose it, kwa sababu saizi chama ni nyingi, we have so many options. Hamtakuja kutuambia ati ni nyinyi peke yake ndio option. So we have so many options. So watu wa DCP muangalie vizuri, na mwananchi wa kawaida, don't say that mtu asiposimama na chama fulani hamtamchagua, kwa sababu hiyo sasa ndio kiburi yenye inapea party leaders opportunity ya kugandamiza aspirants. Aspirant anatumia pesa mingi, alafu wewe ndio utakuja kulipa hiyo pesa, kwa sababu lazima aibe ndio arudishe pesa zake.
Alright, so hapo amezungumzia vitu viwili na nataka pia mimi niongeze maoni yangu. So amezungumzia mobilization ambayo inaendelea, ambayo kwa upande wake inakuwa costly sana, alafu na brokery, kuna deals nyingi sana ambazo zinaendelea. Mimi nataka niambie Wakenya kitu kimoja. Vyama, honestly speaking, yani tuongee tu kweli, yani wacha nyeupe iwe nyeupe. Sasa hivi vyama ni biashara kwa wenyewe, tuanzie hapo. Vyama ni biashara kwa wenyewe. Kwa hiyo yeye ndo anachagua biashara yake ataifanyaje, sawa? So swala la mobilization, so kulingana na huo mama hapo, they are using a lot of money, and the problem ni after mtu amepata nafasi, the first thing ambao hawa watu watafanya ni kurecover ile pesa. So it means kufanya kazi haitakuwa rahisi, kwa sababu first thing ambao mtu atafikiria ni narudishaje pesa zangu, kwa sababu wanatumia pesa nyingi sana kwenye ku mobilize, if that's what's happening. And hata nikifuatilia hizo rallies za DCP, waga zina watu sana, na watu wameprint t-shirts, makofia za DCP, na it's true, sehemu anaenda Riggy G, obvious anawagombea viti mbalimbali, unanielewa sijui? Na pale kibarua ni lazima umobilize watu, lazima waje pale, unaona, kwa sababu number one, Riggy G aliprove tu kwamba chama kina uwezo mkubwa sana. Number two, watu wakawa wanataka kusimama na chama chake. Number three, if kama unataka nitembee sehemu yako, of which bado nitatembea hata usipotaka, na kwa sababu wewe si unataka kusimama na chama, no problem, we mobilize, tumia pesa kumobilize, kwa sababu mobilization sio rahisi, you have to use money. At the end of the day you have to use what? Money. So problem ni after tumepata nini? After tumepata nafasi, are they going to work? Watafanya kazi ambayo inatakikana? I think ndo stress ya huyu, and I think kwa muda mrefu tumekuwa na hii shida. Tuongee tu kweli, these people are using a lot of money kutuconvince sisi tuwapigie kura, kwa sababu kuna ya kukula, kuna ya transport, kuna ya nini, it's a lot. So after kupata, kuna mtu ambaye anataka kwenda hasara, kuna mtu ambaye anapiga hapa biashara ya kupoteza. Akipata atarudisha.
Hapo kwenye kurudisha ndo kazi inakuwa inasimama. Unaona? So hiyo ndo problem, mtazamaji wangu. Tuongee tu kweli. Unlike, nataka niongeze tu kitu hapo. Unaona kwa kina Sifuna, wale washakuwa chaguo la watu. Mkishakuwa chaguo la watu, kazi inakuwa rahisi kidogo. Yaani Babu Owino yani sio lazima eti alipie watu sijui gari ama nini ndo wakutane pale Kisumu. Wa wenyewe tu watajitokeza wakuje. Sio kama tunaelewana. Like Linda Mwananchi hata kama wanatumia pesa but sio vile kwa hautaona hizo uniforms, hawana hata chama wenyewe, hata hatujui kama kuna chama ama hakuna, na hata kama ipo, lakini tuzungumzie zile scenes ambazo tumekuwa tukiona. Sio watu ambao utaona uniform, sijui makofia, sijui nini. Watu wamejitokeza tu wenyewe kuja kuona. Na huku Babu Owino anasemaje, Orengo anasemaje, Sifuna anasemaje, Paul Njoroge anasemaje. So inakuwa very rahisi. Unaona eh? Na wanakuwa viongozi ambao wanaweza kuwa trusted. Lakini when it comes to people like Rigathi and DCP, lazima watumie nguvu nyingi sana kuhakikisha wanapata nini? Wanapata watu. So kuna mobilization. Yes, kuna hiyo part ya Ruto alibetray, oh, nini nini, kuna hiyo part ya kuconvince watu. But hiyo crowd ni very very important kwa watu kama Rigathi Gachagua, kwa sababu at the end of the day wana point ya kuprove kwamba I have people, na watu wanajitokeza na crowd imeshakuwa nini? Imeshakuwa kubwa. So hiyo ni challenge nyingine, na sidhani kama wanaweza wakaiacha, kwa sababu if it's working for them then they will continue doing it. Wataendeleaga kulipa watu, wataendelea kufanya hivyo vitu vyote ambavyo mnaona wanafanya, ili watu wakuje waongee, ionekane kabisa wana watu. So we have in mind kwamba vyama hivi bana, most of the time ukiachana na sijui kushughulikia watu, kushughulikia watu inaweza ikakuja baadaye, lakini the most important thing hapa ni biashara ya watu ambao wao wenyewe ndio wanajua ni namna gani wanafanya hiyo biashara. I hope hapo tumeelewana. Cha pili ambacho amezungumzia ni brokery nyingi, deals nyingi. Rigathi Gachagua nyewe wenyewe mnamjua toka anakuwa naibu wa William Samoei Ruto, ni mtu wa deals. Hapo tusidanganyane. Kwanza chama ni chake ama chama ni yake? Yaani kwani utamwambia nini? Akikwambia wewe nipe 500,000 basi nitakupea ticket ya MCA, utamwambia nini? Utatoa, kwa sababu si wewe unajua unachokitaka, si anajua uta benefit. Na kwani nani ajui kama Kenya when it comes to politics kila kitu unakuwa uko vizuri? Nani ajui hiyo? So tuache uongo, tuache kudanganyana. Hawa jamaa deals watapiga sana, deals watapiga sana, na usiweke sana kwenye kichwa chako kwamba chama kingine bana, sasa ile DCP inaangaliaga watu sana. No, kuna hiyo part ya biashara na kuna hiyo part ya wananchi, sawa? So hiyo part ya biashara inapotokea usifeel ni kama kuna kitu kinafanyika extraordinary. Hata vyama hivi vingine ODM, sijui UDA, mtu asikudanganye, ndo ufanikiwe tu kupata hiyo ticket lazima ulipie, lazima utumie a lot of money, mambo ni mengi, ndo unakuja unapata hiyo ticket. Sio kama tunaelewana? So isikushtue, isikushangaze. On the other side, Sakaja ameambiwa aingie ODM, so sijui anapiga hesabu gani, but msikilize hapa alichokisema, alafu niwaambie kinachoendelea.
Wamesema wanataka nihame kwa chama chao cha ODM. Hiyo ni ukweli. Kumekuwa na mikutano, vijana walikutana juzi, kulikuwa na kina mama, nimekaa pia na wabunge wao because unajua hawezi kuignore. Mwaka huu Oktoba tutakuwa tunaadhimisha one year tangu baba atuache. Na baba nafikiri mnajua alikuwa tulikuwa karibu sana. Yeye alikuwa ni baba yangu na alikuwa pia anataka hivyo. Na tulipitia mengi naye, na siku zake za mwisho tulikuwa tunazungumza sana. Na vile alijiunga na kusaidia rais akasema pia yeye angependa iwe hivyo. So sio jambo ambalo ati tumeweka tarehe ati tunahama tunatoka UDA or anything, but kuna huo mwito. Kuna watu hata walianza rumors ati tunachukua sijui vijana 1,000 moja kila ward kufanya mkutano mkubwa. Hakuna mpango kama huo kwa sasa. But ni jambo ambalo nalisikiza. Lazima pia we look at what the people are saying. Kama hivyo ndo wanataka, mimi ni mfanyikazi wao. Na ni kweli unajua hata nikiwa TNA nilichaguliwa kuwa senator wa Nairobi ambapo TNA ili haikushinda kura ya Nairobi. Rais alishindwa, Rais Uhuru alishindwa na Raila Nairobi. Baba alishinda, wabunge akapata zaidi. Ni mimi tu na Sonko wakati huo ndo tulipita kwa TNA. Women Rep pia ikaenda kwa ODM. Huu mwaka ule hii 2022 Baba alishinda Nairobi by more than 200 and something thousand votes. Lakini wakati ule wa TNA bado nikapata kura kutoka ODM. Walinipigia kura, walisema huyu hana matusi, hajai tukana kiongozi wetu na situkanangi viongozi. Wakati huu pia Raila Amolo Odinga baba alishinda, senator ikaenda ODM, Senator Sifuna, women rep ikaenda ODM, wabunge out of 17 tulipata wanne UDA. So nashukuru sana wanachama wa ODM because wamesimama na mimi throughout, hata nikiwa katika chama kingine. Na pia nashukuru sana wanachama na members ambao tumekuwa nao TNA na UDA because hao pia hawajaniachilia, na ni huu mchanganyiko ambao umeweza kunipatia uongozi huu. So kama kiongozi nitaendelea kuwasikiza, kuna muda bado. Unajua watu wamekimbilia siasa sana. You know, one year is a very long time.
Okay, sawa. Mimi nataka niseme kitu cha kwanza. Huwezi kutoka UDA alafu unaingia ODM. So utakuwa umefanya nini? Yaani hiyo move ni ya nini hiyo? So tofauti gani wewe umefanya au umemake? Ukitoka UDA uingie ODM ama ukitoka ODM uingie UDA. It doesn't make sense. So hata anatoka anaenda wapi kufanya nini? Reason ni gani? Kuna vitu vingine havieleweki tu. Number 2, Sakaja hata kama ndio hivyo ni Mluya, acha sasa tuweke ukabila kidogo. Hata kama ni Mluya, Sifuna si ndio yule anakuja kasi yake tena ni ya juu sana ile. Si ana speed ya juu Sifuna anakuja. Kwa sababu yeye ana support William Ruto. Sikiliza, yeye si ana support William Samoei Ruto. Na at the same time hiyo Linda Mwananchi hawamtaki. Na ndo ODM ya baba ambayo imebaki hapa Nairobi. Hakuna sehemu Sakaja anaenda. Hiyo nakwambia whether aende ama asiende, hakuna sehemu anaenda. Hiyo unataka kuandika chini. Babu atashinda asubuhi na mapema, na babu atashinda hata Rigathi Gachagua hapa Nairobi. Hiyo mimi nishakwambia. Ile support ya Wajaluo, Waluhya, Wakamba ile. Hiyo support ni nzito. I'm not saying wengine sio important. Hata Wakikuyu, Wakalenjin kuna wengine ambao wako, lakini ukiangalia percentage na fact sehemu zilipo, babu ana nafasi nzuri sana 2027 hapa katikati ya mji hapa Nairobi. Mambo yataenda vizuri sana. On to the next one. Wakenya tubadilikeni. Sisi kama wananchi ndio tunachangia kuiharibu taifa hili hapa. And najua hii video kuna namna itachokoza watu wengi hapa, but facts zitabaki kuwa facts. Na Majuisa hapa ameamua kama mbaya mbaya, lakini Wakenya mwisho siku wameambiwa ukweli kuhusu kinachoendelea na kitu ambacho alizungumzia Wetangula speaker kuhusu William Samoei Ruto kugawa hizo barua za TSC watu wakiajiriwa kazi kupitia State House, wakati tunajua vizuri namna vitu vinataka kwenda. So sikiliza hii hapa ndo tuendelee.
Unajua imefika mahali as a country lazima tuambiane ukweli. Wakenya tuache unafiki. Wakenya hawataki kubadilisha nchi yao, and that is a fact. Watu wanajifanya wameshtuka na venye Wetangula juzi amesema, Speaker of the National Assembly, that huwa anachukua wabunge wenye wanasema two term, anawapeleka State House, kila mtu anapewa position kumi kumi, TSC letters za kwenda kuajiri walimu. Wetangula anaendelea kusema that amekuja kujua hizo position wamekuwa wakipee MPs za TSC, MPs wamekuwa wakiuzia watu. Ukifanya hesabu ya watu ambao huwa wana support Ruto, 140 MPs times 10 kila maybe quarter, utakuta over 7,000 teachers wanakuwa employed from State House na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is running down the institutions of this country zote. Alafu Wakenya wanajifanya wameshtuka ati kama Speaker of the National Assembly anaweza admit in public that that is what Ruto is doing. Ni nini hawajui? Kenya hapa tumekuwa na nyinyi juzi. Mass recruitment of Kenya Revenue Authority, KRA, it was deemed unconstitutional and illegal by the court. Kwa nini? Because of ethnicity. Haikuwa na ethnic balance in this country. Na enda ulize vizuri usikie nani alikuwa anafanya recruitment. All MPs who are supporting Ruto, kila mtu alikuwa anapewa 5 position, 10 position, hivyo hivyo. Juzi 2024 walitoa report of those who are leading in all these public institutions since 2022.
Na mpaka hiyo TSC, it is one ethnic community that is leading now. Na juzi pia, I think it was 4 months ago, mkumbuke niliwaambia that kuna trend nilikuwa nimeanza kuona. Waluhya ndio walikuwa most of the security firms. Ukiingia kwa building hii Nairobi security, ilikuwa ni Wanyama, ilikuwa ni nani, ilikuwa ni nani kutoka Western. Nikawauliza, kwani hawa watu Mungu amebariki wamepata kazi mzuri ama wamepata biashara kubwa? Kwa sababu saa hizi they are not Luhyas. Nikawaambia kuna watu ambao wameletwa sasa ndio security firms, na uende uangalie, sitataja kabila, unataka uende uangalie in any building utaingia, who are the security officers? And that's why even the president himself last month had the guts to call them in State House, because he knows our security firms na our securities wako around ni nani. He knew. That's why he had the guts kuwaita huko waseme two term. My friend, we are running down our country. Na the reason nimeambiwa Wakenya waache unafiki, because the same reasons zenye zimefanya tufike penye tumefika saa hizi are the same reasons Kenyans want to use to choose their leaders in 2027. Number one, tribe. Nani ametoka kabila kubwa? Huyu analeta nini kwa meza? That's what Kenyans want to use. Kuna kitu Ndindi Nyoro alisema juzi. Alisema they had a very good campaign of sloganeering bottom up, na Wakenya wakafurahia sana, but when venye walifika ofisi wakakuja kugundua even the person mwenye alikuwa na hiyo sloganeering, William Samoei Ruto, hakuwa na idea what should be done. Ruto anapopeana hizo letters, my friend, hana idea what he should do with this country, hana. Mtoto wa maskini, mimi nashangaga sana ukikuja hapa kurusha mdomo about kabila yetu, kabila yetu, kabila yetu, my friend, you will never get a job in this country if we continue like this. Wewe unajua na MP? Do you know MP? Those TSC letters they are selling, you think they are selling 10,000 ama 50,000? Na mama yako aliuza ng'ombe, aliuza shamba ndio wewe usome. Kenyans, we need a good leader for this country to work. Kuna a renowned evangelist alikuwa anaitwa Bill Graham, I think he's late, wa USA. Alisema ametembea all these countries, but amekuja kujua Kenya is paradise on earth. It's only that we have bad leaders. Wakenya tumekuwa hapa na Omtatah. Watu wakasema Omtatah anapeleka makesi kwa koti, tunataka Omtatah for president. Nilikuwa hapa nikiwaambia, my friend, angalieni Dr. Matiang'i. Hata hiyo siku hiyo hakuwa hapa, alikuwa World Bank. Na we had never met that time. Oh, Maraga amekuja anaongea kuhusu rule of law. My friend, there's no problem with the rule of law. The person we are lacking is the person, a firm leader who can implement it. Nikawambia Maraga akuja, nikawambia angalieni Dr. Matiang'i. Tukakuwa na Morara Kebaso. Watu wakasema Vampire Diaries because mtu anasimama anasema hii project haikuisha, hii project ilikulwa pesa. I even met Morara, nikamwambia tuangalie Dr. Matiang'i. Sasa hapo amerudi. Tukaingia Kalonzo, he's very peaceful. Sijui for 40 years. We don't, hii country si eti ni peace tumekosa. We just need a person who can implement things na kifua na vitu zifanyike. Nikawambia Dr. Fred Matiang'i, Sifuna, mimi ni Sifuna. Unaniona huku, unaniona huku, unaniona huku, mimi ni Sifuna. Angalieni Dr. Fred Matiang'i. These sloganeerings. Sasa tuko kwa Ndindi Nyoro. Sasa ndiye anakula huku Mount Kenya. I'm also supporting him because he's a young person, anafanya kazi, he has ambition. But nawaambia again, angalieni Dr. Fred Okengo Matiang'i. Acheni mambo na ukabila, my friend. After 2028, I'm telling you, most of you make a mistake of going to the ballot to vote because of tribe. After 2028, hautawahi kuwa na hamu tena ya kuchagua na hii Kenya. You will lose all the interest. I'm telling Kenyans, shikaneni wa Kenya, muangalie kiongozi mwenye amewahi fanya mambo, anaingia communication, anatoa immediately analog na digital, zikitaka kufungwa zifungwe. Anaingia acting lands, mashamba zimeishi kupiganiwa akina Kehio Mwere sijui akina nani, immediately for centuries, over 4 decades anaimaliza. Anaingia education cartels kaka, anaingia security sha inanyoka. I'm telling you Kenyans, we are here with you.
Hapo sina mengi sana ya kusema, but again this is unpopular opinion. Yani mimi mngeniuliza okay, sina shida sana na Kalonzo, lakini mimi yani ningekuwa na uwezo wa kuamua, Kalonzo angekuwa tu part ya hiyo serikali ambayo inakuja, maybe wanatengeneza 2027, but sio kama president ama deputy president.
Maoni tu, I'm not against Kalonzo. No, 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 hapana. Ana uwezo wa kukua na mimi I'm 100% sure kwamba Kalonzo ni miongoni mwa watu ambao tunawahitaji, but sio kwenye hizi nafasi. I'm 100% sure kama tunaweza tukapata mtu kama Matiang'i, tuongeze mtu kama Sifuna, tuongeze watu kama Natembeya, kama kweli wanatutakia mazuri na kama kweli hivyo vitu ambavyo waga wanaongea wanaweza wakavifanya, tunaweza tukapata nchi nzuri sana. To be honest, tunaweza tukafanikiwa na tukapiga hatua kubwa sana. Anyway, kuna mengi ambayo yanaendelea behind the scene. TSC barua zinapeanwa, mmeona. Sijazungumzia hata jeshi, sijazungumzia tenders, sijazungumzia hizi kazi ambazo serikali inapeana. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, mtazamaji wangu. So Ruto anafanya vibaya na anajua vizuri anafanya vibaya. Sometimes anatuambiaga, oh, nimefanya hii, nimefanya ile, lakini hatakagi ku address yale mambo ambayo anafanya vibaya. So sometimes hapo ndo shida zake zinaanzia, na yeye huaga hafanyi nini, hajui. Tunaendelea mosmos, na asante kwa wale ambao tunaendelea kusafiri mpaka dakika hizi hapa. Mwanaye Raila, Raila Junior anatafuta nafasi ya ubunge pale Kibera mwaka 2027. Hapo unasemaje? Kwa sababu mama nimemuona ameongea pale, Mama Ida. Na Mama Ida alikuwa na haya ya kuzungumza kwa sababu anaamini Kibera ilikuwa ni bedroom ya mzee Raila Odinga, na kama kijana wake ni Simba basi achukue ile nafasi. So sikiliza mama alichokisema, alafu ndo nikwambie mimi ninachofikiria kuhusu Raila Junior kuingia eneo bunge la Kibera kama mbunge.
Kibera ilikuwa inaitwa ni bedroom ya baba, si ndio? Yaani alikuwa anapenda Kibra sana. Siasa yake Nairobi alianzia Kibra, alikuwa anapenda sana, na wengi wamekuja, wengine wameenda. Na sasa nyinyi watu wa Kibra mnakuja na mambo ingine, Mnaniambia mtoto wa Simba ni Simba. Mkiamua, mimi sina habari. Mkiamua, mimi sina habari. Lakini namweka kwa mkononi mwenu. Kwanza kabisa ni wale viongozi wa Kibra. Nimeweka kwa mkononi mwenu. Bwana Spika, Mama Catherine Lawi, nani amebaki? Ochieng' Jera, Ajek, Rose, Rose. Nyinyi wote ambao wako hapa, nyinyi ambao mko hapa, nimewaacha mtoto wangu kwa mkono wenu. Nyinyi ambao mko hapa, nimewapatia mtoto wangu. Kitu gani tena mnataka? Nimeacha mkononi mwenu. Nyakano. Nyathini awe lwetu. Ka gimoro gware ni. Moko chung' piny ka. Jomoko chung' piny. Wengine wasimame. Ngoja kidogo mama. Rinda mbele.
Ngoja. Ndio hiyo maneno ya
Nyinyi ambaye mmekuja hapa mbele. Nyinyi ambaye mmekuja hapa mbele, nimewapatia mtoto wangu. Mlinde, mfundishe, mkumbushe Kwa sababu kuna wengi wenu ambao walianza na baba miaka 1992. 1992. Show him the way so that he walks the right way, does the right thing. Huh? Mfanye siasa ile clean, si siasa ya matusi, si siasa ya kugombana, si siasa ya kupiga watu. Clean, clean. Convince people with your words. Convince them with what you can do for them. And wachia.
Okay, niseme okay, Baba na Raila Junior, ambacho kipo ni Raila Junior ni mtoto wa Raila Odinga, but kwanza kusema mtoto wa Simba Simba hapa kidogo itakuwa haifanyi kazi. Ya fact tu pekee ambayo ipo ni mtoto wa Raila, but mtoto wa Simba Simba ni kauli ambayo kwa kinachoendelea sasa hivi kidogo haiwezekani. Okay, point yangu ni hii, kama akikuwa serious anaweza akashinda, but not that ni more aggressive kama Raila. Hapana. Raila Junior tumeanza kumuona juzi tu akiwa active kwa siasa, sio mtu ambaye tumemuona muona sana. Yeah, so anaweza akawa na experience, kuna vitu viwili vitatu ambavyo anaweza akawa anaelewa, anajua, but so vile and kitu kimoja ambacho najua, the reason why nasema anaweza akapata nafasi pale Kibra ni kwamba sidhani kama akina Sifuna wanaweza wakamsimamishia candidate. Hawatafanya hivyo. And hata ODM, unajua akina Winnie, akina Raila Junior hawajajiunga vile na hii ODM, and I think wanaonaga vitu ambavyo vinafanyika and wanakuwa wanaogopa kidogo kuungana na wao, kwa sababu wanajua one mistake watu wanakutema, na watu wakikutema ni hivyo. So mimi ninachofikiria ni kwamba Linda Mwananchi wasipomsimamishia candidate ambao probability ya kumsimamisha inaweza ikawa ni kidogo, na ODM pia wasisimamisha upande huo, then ana nafasi nzuri sana ya kushinda, na kushinda kwake kutatokana na mtoto wa Raila. Yeah, hapo ni hakuna kitu kingine. I don't think kama kuna kitu kingine ambacho kitafanya ashinde, but ni hivyo tu. So hapo kidogo kwa Linda Mwananchi itabidi wajipange. Though najua wanaweza wakatamani kuwa na wabunge wengi na hakuna sehemu eti inatakiwa kuachwa na vitu kama hivyo. Anyway, so kuna kesi hapa ya skater, skate, wale ambao wanajua skate ni aina fulani ya sport ambayo mtu anakimbilia hivyo vitu, sijui vinaitwaje. And kijana ambaye anaitwa Kevin Kiarie. Kevin Kiarie bwana anafanya kazi nzuri sana. Shai kutuwakilisha mara nyingi sana. And kesi yake imenigusa kwa sababu ametumiaga hela zake kwenda kurepresent Kenya kama mwanaspoti, na kiukweli ukweli ambao upo ni kwamba au ipo ni kwamba serikali kuna docket ambayo inataka kusimamia wanariadha, wanasoka, yani michezo yote ambayo unajua tuna docket ya sports ambayo inataka kushughulika. Na kinachonishangaza zaidi ni kwamba kijana alikuwa anatafuta hela kidogo sana, ambao kwa serikali wamekuwa wakispend a lot of money huko sijui wapi huko wamepeleka 10 million. Kijana anatafuta sijui 300,000 sijui na nini, aende awakilishe Kenya. Ashai kutuonyesha ana uwezo wa kushinda na ashai kushinda mpaka akaleta gold akaleta nini, lakini bado anapewa promises ambazo hazitimizwi. It's very sad man. It's very sad kuona huyu kijana anang'ang'ana hivi. Nataka usikilize hapo alivyokuwa anajieleza.
Hi everyone, my name is Kevin Kiarie Rohio. I am a Kenyan freestyle slalom skater, and today I would like to request you to support me represent my country Kenya at the World Championships in Paraguay. I've already registered for the event, and for the past 10 months I've been representing you guys with a lot of pride in different international competitions across the world, including the African Championships where I won double gold. Now, when I went to Benin, I was convinced that some of these challenges were going to go away because I was certain that I was going to win. And to my shock that even up to date, my win in Benin has never been recognized. And furthermore, I even went ahead and sponsored myself and got some support from you Kenyans to go and represent my country, Kenya, in Egypt at the Africa Skate Games. That was not my expectation, but I didn't stop. I went there and won. Now, fast forward, I proceeded to go to China, a trip that costed me over 750,000 Kenya shillings. That was my most expensive trip because of course, buying the equipment, and I bought the tickets on the day of travel. And since my China trip, I've missed 3 of my international events because of lack of funding, despite submitting the respective budget to the Ministry of Sports. And now I'm afraid that I may not receive the necessary funding for the World Championships in Paraguay. And that is why today I'm requesting you guys to support me, raise the funds. My funds are not enough. I have an upwards of 250,000 Kenya shillings, which is here, 293,000 Kenya shillings, which is roughly 250,000 shillings because I have to maybe pay school fees for that term and settle some household bills. So tickets right now are selling at 400,000 Kenya shillings or 410, 415. So it depends on when I'm going to buy, but I'm budgeting on 450,000 Kenya shillings. Accommodation for 6 days is going to cost me 98,000 Kenya shillings. And I will also need 40,000 Kenya shillings for federation event fees. So the total deficit that I might lack is 450 minus 250, which is 200, plus 98,000, which is 300, plus 40,000 for federation of event fees, 40,000. So I have a total deficit of 340,000 Kenya shillings. And I'm asking you guys with a lot of respect and humility to help me raise this amount. And I'm super positive that if I make it to the World Championships, I will do you guys and bring you guys a lot of pride with my show at the World Championships. Please come through for me. I'm going there to represent you guys, and financially it's a bit challenging. This is what I have, and I'm sure that we can be able to do this together. Thank you. God bless you. Hi everyone. So just a small update. Up to now, we've managed to raise around 72,000 Kenya shillings, and that's some really positive feedback on this journey. I really do appreciate everyone who's taking part. Right now we have a balance of around 270,000 Kenya shillings, and I am positive that we can be able to do this together. So just to clear out the air, yes, I met with the PS for Sports, Mr. Elijah Mwangi, when I came from Egypt, and we discussed a lot of things, and among them how they were going to support skating, and me in particular. And we even saw him going on national television saying that they were going to support me. Now, what I don't understand is, what was the point of all that, knowing very well that they were lying? Because I also spoke with the CS for Sports on the phone on that day, and he said that, "Kijana, maneno yako tutatengeneza. You don't have to worry anymore." Yeah? And what I strongly believe is that all those were lies. Because up to now, I've missed 3 international skating competitions. And none of them, we have taken the respective budget to the Ministry of Sports, and none of them have been sponsored. Yeah? So that is why I'm coming to you, to all of you Kenyans, asking you to support me. Participating at the World Skate Games will be a dream come true. I've prepared for this for the longest time, since I don't know when, I think 2019. And I'm certain that I'm going to do you proud. So come through for me, help me. Let us do this together, and God shall bless you. Thank you.
So umeona? Yeah, that's what's happening. Ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Hawataki kabisa kumsaidia huyu kijana wakati anaenda kuwakilisha nchi. Akishashinda ndio utasikia, "Hey, njoo State House tupige picha." No, saidieni vijana bwana. Mpaka Itumbi wanadanganya, wanaweka post huko kwenye mitandao ya kijamii wakisema alipewa pesa. Hakupewa pesa, kijana si mwenyewe ndio huyo anasema. Wakenya sasa hivi ndio wanaendelea kumchangia. Serikali, kama hamwezi mkasupport vijana kwenye vitu ambavyo mnafanya, mnaenda kusupport vitu vingine ambavyo havieleweki. Haya, 2027 na inakuja. Endeleeni kucheza, endeleeni kuweka mchezo kwenye vitu serious. Sasa tukimalizia malizia, Rigathi Gachagua jana alifanya press kwenye uwanja wa ndege pale na akaongea mambo mengi sana ikiwemo flag bearer na Rigathi Gachagua. Unaweza kukosa kusikiliza watu wengine, lakini when it comes to Rigathi Gachagua, jamani, sikiliza tu kwa sababu ana vitu vingi sana ambavyo wewe huwezi ukapata, huwezi ukajua, lakini kwa sababu yeye kuna connection ambayo anayo kwa serikali na kuna vitu vingi, kuna nyingi ambayo anaelewa kuhusu serikali, waga anatutolea za ndani sana, tunasikiliza. So hivi ndo mambo yalivyoenda airport wakati alikuwa anasafiri, si kwenda Marekani ama alikuwa ameenda wapi. So sikiliza hapa alafu ndo tumalizie.
Sema iko maneno gani? Asante sana. Thank you very much. I want to announce the people of Kenya and more so my supporters that I'm just about to leave the country for the United States for some engagement with Kenyans in the diaspora. I'll take a 10-day rest because I've been working very hard 24/7 without resting. I like to take 10 days to rest, meditate, pray, read, and re-energize, and spend some quality time with my wife. I have not had time, I have not had the opportunity to spend some quality time with her. From there, I'll be going to Spokane, I'll go to Dallas, I'll go to Kansas, I'll go to Oregon, I'll go to Boston, and many other places to engage the people of Kenya. But as I leave the country, I've heard the president say that he will take charge of dealing with goons. I'm very happy because the last time I was in the States, when I came back, Kipchumba Murkomen had organized goons to rain terror on me and my supporters here in Nairobi. And now that the president has said that he will take care of goons in person, I trust now it will be done because he is the president. And if it does not happen, then it means he is the one behind the goons, or he must resign as president of the Republic of Kenya, because he has given a commitment to the people of Kenya after goons rained terror in his own meeting. And I don't know why Murkomen did not advise him not to go where goons are, because the other day he said, once you know there are goons, you shouldn't go there. I think Murkomen has really messed up his boss, because he is appointing authority. He should have advised him that there will be goons in Emurua Dikirr, and per his advice, William Ruto should not have gone to Emurua Dikirr. But let me advise William Ruto. If he is serious, he wants to deal with the goons, he must sack Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo, because they are the planners and financiers of goons in the country. Why it's been very difficult for police to deal with the goons, and the police are crying to us, is because operations, confidential expenditure, and that is why it has been very difficult to deal with goons. So if William Ruto today was embarrassed that goons are attacking his own meeting, and he has made a conscious decision to deal with goons in person, my advice to him is that he must deal with the people who finance goons, who plan goons, and that is his Minister for Interior, Kipchumba Murkomen, and Raymond Omollo. I'm just giving him free advice as a civic duty, as a senior citizen of this country, so that probably he can succeed. So I look forward that when I come back, there will be no goons. William Ruto will have done what he needs to do, and I trust because he has tested goons. And I warned him that once you bring the culture of goons in the country, It reaches a point you lose control. So if you find people with bows and arrows attacking people in a meeting where the president is, it is how low we have sunk as a country. And I had advised him, but unajua ni kichwa ngumu hasikii, lakini sasa amejionea mwenyewe. Finally, I want to say that Kenyans must keep on fighting. They must stand up for their rights. They must uphold the rule of law. They must demand accountability. They must demand good governance. They must demand prudent use of public resources. I have asked my team in DCP to keep the fire burning. DCP party is not a one-man show. It's a serious mass movement that enjoys popular support in Kenya. And I have a team of leaders who assist me to run the party, and nothing will stop. They will be all over the country. Starting this weekend, they will be in Laikipia, in Ng'arua and Sipili. They will be everywhere in the whole country. My deputy party leader, Cleo Malala, has sufficient instructions to take charge with the Secretary General designate and keep the party going, keep calling out William Ruto, keep on calling out the excesses against the people of Kenya. And I have connected them to a few people who give me information. I hope they will trust them with that information. And once they are given that information, they must do what I do. They must use it for the benefit of the people of Kenya. I have talked to my brothers in the United Opposition. I have encouraged them to keep the fire burning. The journey to liberate this country is not a one-man show. It is for all of us. And Kenyans have demanded that we provide leadership to make sure that next year William Ruto is one term and we get a responsible government that will practice good governance, accountability, and that will uphold the rule of law, and that will restore the dignity of the payslip, restore sanity in our country, and the rule of law. We must do away with goonism. We must do away with theft of public resources. We must do away with impunity. So the media, I wish you well. Continue doing a good job. You are the last line of defense because of the nature of impunity that is going on in the country. Continue calling out the government. You have seen, I've talked about IEBC. I've just seen they are admitting some of the flaws. The tender for the procurement of the transmission system has been tailor-made for a South Korean firm, and there's a big kickback of almost 2 billion shillings going to the IEBC commissioners and Hassan Joho and William Ruto, and that system has failed in every country it has been tried. We cannot accept it here in Kenya. It must be rejected in total because we want to have a free, fair, verifiable elections next year where the sovereign will of the people will prevail. Asanteni sana, natakia nyinyi na musalimiane mkifika nyumbani.
Right, may I ask you a question?
Yes.
This trip to the US, is it a continuation of last year's? Because from what we understand, you had to cut it short because of the by-elections. Is this a continuation?
Consultations is a continuous process. I believe our party, DCP, talks about listening to the ground. Not just the ground in Kenya, but even in overseas where Kenyans are. I am going to continue consulting the people of Kenya. I've concluded a 56 days conversation with the people of Kenya in Wamunyoro. I want to go and engage the people in the diaspora. They are very serious stakeholders of our country. They contribute. They are actually the largest foreign exchange earner for our country. And I want to go and talk to them. I've seen you have been sent some questions. You can read for me.
It's recording.
Ah, okay, very well. You know, anytime I'm interviewing, this fellow, the PS for Interior, is called Omolo. When I had Ramogi, he was sending questions to the presenters. Again, when I had Kalenjin stations, Mayo from State House was sending them questions. But I'm able to answer any question, either from the journalists or whoever has sent them.
Okay, so we had reached a point where we were almost expecting the opposition to give us a one person who is going
No. Hold your horses, my dear.
I have not finished. He's actually supposed to be the presidential candidate for 2027. Now that you're taking the trip to the US, is this something that will be put on hold until you come back?
Let me tell you, my dear, and the people of Kenya, choosing a single presidential candidate is the easiest of all the challenges that we have ahead of us.
We can meet one day for lunch, and before dinner we have a candidate. The real job, and that's what I'm doing, and that is what I expect my colleagues in the United Opposition to do, is political mobilization against William Ruto, is to persuade the people of Kenya that they must register as voters, they must come out and vote out William Ruto and vote in a responsible government. That is the most difficult part and the most urgent, and that is what is ongoing. Once Kenyans have been mobilized successfully, and I've told everybody, the politics of Kenya revolves around regional blocks. Once these blocks have been mobilized successfully, I, for one, I can confirm, I've mobilized the mountain to a man. I have mobilized the city of Nairobi, the Maa Nation. I am actually now working on the Kipsigis community, and you can see it's working. I was there on Friday last week. William Ruto was there today, crying to the Kipsigis that they are embarrassing him by coming to Wamunyoro. And they said, no, if we never went to Wamunyoro, we would not have come here. So this Riggy G guy is a real thing. And we want him to come to Bomet, we want him to come to Kericho, so that you can come and work for us. Because I was able to persuade the Kipsigis, this William Ruto, because I know him, he only works for those people who oppose him. He's just interested in being elected. So if you support him, he ignores you. If you oppose him and say you not vote for him, he works for you. And I think the Kipsigis have learned the good way and how to do it. So I was there on Friday. They welcomed me very well. William Ruto rushed there. The other day I was in Narok, he rushed there. So let us continue with the political mobilization. I want to ask Kenyans to be patient. Mwai Kibaki, the third president of the Republic of Kenya, was chosen as a single presidential candidate for the opposition then on 14th of October 2002, when the elections were to be held on 27th of December the same year. 2 months, 13 days apart. We have a whole year, 11 months. What is the hurry? Hii, in my view, hii ni maneno ya March, April huko. Wengine wanasema leo, wengine wanasema kesho. Wale wanasema leo, nauliza wewe, kura zako wanaleta kwa meza ni ngapi? Unasema tuamue leo. What are you putting on the table? First go and mobilize, then ukuje useme tuamue leo. Because huwezi kuja kusema tuamue leo na hakuna kitu unaleta. So let everybody mobilize. And I'm very happy with what is happening in Western Kenya. Wamalwa, Sifuna, Malala, they are doing a good job. I am very happy with what is happening in Luo Nyanza. I'm very happy. That is really the way to go. Once we complete political mobilization, after Christmas, we should be able now to agree when we sit down, work out on a formula, sit down and come up with a single presidential candidate. And I can tell you the commitment is total. From my end, I have said I am the most suitable. But in case my colleagues has my support and that of my support.
All right. So I would
Idea. It's a scheduled flight.
Mwisho kabisa, Oscar Sudi amekataa kabisa hiyo story ya Rigathi Gachagua kusema oh, Ruto sasa hivi anaenda sehemu tofauti tofauti kwa sababu alienda yeye. Sitaki niongee sana, msikilize hapo Oscar Sudi ndo to sign out. Unajua Oscar Sudi napendaga sana drama zake kwa sababu ni mtu ambaye huwa ananifurahisha sana. Ngojaga Rigathi Gachagua afanye kitu anakuja na comeback. Obvious. Kila mchukuzi anasifu mzigo wake na Sudi ni mtu wa Ruto. And any day anytime, wakati atakuwa anashambuliwa William Ruto utamuona sana. Oscar Sudi ni miongoni mwa watu ambao wanaongeaga mind ya William Ruto. So usipoona Ruto anaongea basi jua message ipo inapatikana huko kwingine kwa Oscar Sudi. So msikilize hapa ndo to sign out.
Wamunyoro, Mr. Dorcas, one term, quarter term. Nilikuona ukiwa Molo, ukajaribu kuchochea ukabila, ukajaribu kuchochea violence, ukasema eti oh, msitishwe, sijui 92, sijui mwaka gani, sijui nini. Wewe Mr. Quarter Term, nikwambie na usikie vizuri, hii Kenya hawataipigana tena. Watu wa Molo walikuwa nakuangalia kama sinema, kwa sababu walikuwa nashangaa. Unajua, nilikuwa nimenyamaza, nikasema acha kwanza nikuache nione vile unatembea.
Walikuwa wanaangalia tu kama sinema, wanasema huyu mtu anasema nini? Wewe unajua ile vitu hao watu walipitia na ulikuwa ndio wewe bloody fucking. Na ndio nakwambia kila siku, wewe unataka vita. Wewe ni mtu ya vita tu, unataka vita. Lakini hauwezi ukapata vita. Watu wa Molo, watu wa Nakuru, watu wa Timboroa, watu wa Iloti, watu wa Burnt Forest, watu wa Eldoret, watu wa Maili Nne, watu wa Bungoma, watu wote, watu wetu wa Kenya wenye huyu mtu anawaita watu wa Mlima, mkae na amani, mjue penye mko ni kwenu. Hakuna siku tutapigana tena, na huyu shetani ashindwe. Namba 2, niliona ukisema eti lazima uende mahali ndio rais akuje afanye maendeleo. Wewe Mr. Quarter Term, rais ndiye aende mahali. Nafikiri ulikuwa naibu wa rais kwa muda kidogo, lakini sidhani kama hata ulishika network. Rais, yani president, ndiye aende mahali inapangango sio chini ya mwezi 3, mwezi 2. So ya kusema ati oh, wacha nikuje kwenu ndio maendeleo ikuje kwenu. Hii maendeleo ilipangwa kitambo. Ile soko anaenda kufungua leo na hiyo barabara alizindua ilipangwa juzi wakati ulienda hapo na fitina Emurua Dikirr. Wewe ni mtu bloody fucking. Na nikwambie wewe, wacha hiyo unaropoka kila siku, umekuwa entertainer, umekuwa cartoon, eh? Umekuwa mtu ya sarakasi. Nye, nye, nye. Utaongea my friend, utaongea my friend, na utashangaa. Hata Mungu mwenye ako mbinguni hawezi kukubali ukue mtu yoyote nchi. Wewe, hey, nilikuwa naona vile unaongea, umechukua pesa aspirants tayari, unawagonganisha. Wengine hawezi wakaongea kwa mkutano yako kwa sababu kuna mwenye ako hapo ushachukua mali yake. Wengine sijui wamefanya nini. Ni mtu. Lakini kitu mimi nakuomba, kama mtu wa standard 2, nakuomba kitu moja peke yake. Tafuta sera ya kuongelea na uwache kuchochea watu wa mlima na Wakenya wengine ati oh, sijui mkae hivi, sijui msitishwe, sijui nini. Fanya vitu vingine yote, lakini usichochee Wakenya na usichochee watu wa mlima, na utafute sera. Wacha kuwa mtu akili kidogo. Nilikuwa naona huyo mtu yako ya mkono Meru, ule mtu wa Ogangi, ule mtu wa ndefu, kutoka kwa nywele ya kichwa mpaka vumbi mpaka kifua mpaka huko chini, haijui makasi. Nasikia alikuwa ananiongelea juzi Citizen ati kukuwa na akili kama ya Sudi. Wewe Mr. Methu, akili yako na Mr. Dorcas na ya nani haifikii akili niko naye. So mjue mko chini kidogo.
Haya, sawa sawa, ndo tumefika hivyo mwisho wa recap. Ulimwengu wa siasa umeenda vizuri sana. Mimi nawashukuru sana brothers and sisters ambao each and every time tunakuwa pamoja hapa Double Updates bana, support yenu kadri siku zinavyozidi kuendelea inaonekana, and mimi nafurahia sana kuona familia inaendelea kwa kubwa sana, subscribers tunaendeleza pia, and tunatamani kufika mbali sana, na mimi niko hapa kwa ajili yenu. Chochote kikitokea, mimi nitakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kuzileta hapa, na nyinyi muwe vizuri sana, muwe na wakati mwema, wakati njema, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.